Mambo vipi mdau wangu? Bwana, leo nakuletea desktop computer kali sana, kali sana kutoka brandi kubwa kabisa ya Apple. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanatamani kumiliki hizi desktop lakini huzifahamu uzuri wake na ubaya wake, basi nakwambia sio mbaya. Leo nimekuandalia video kwa ajili yako, hakikisha unakaa nayo mwanzo hadi mwisho ili ufahamu uzuri wa hizi desktop na ubaya wake, na vile vile kama utasikiliza hii video na ukizipenda, basi unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba 0656 94 81 90. Unaweza ukaniambia pisi ngapi unahitaji, zipo za kutosha na nao mzigo wa kutosha. Sasa kwa wale wageni, na wasihi na wakumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini ukizihitaji unaweza ukanipigia vile vile. Sasa tuanze kwenye upande wa desktop yenyewe kama nilivyokuelezea awali. Hizi jamani zinaitwa desktop computer kutoka brandi kubwa kabisa Apple. Jina lake ni iMac. Ni desktop ambayo iko simple kama unavyoiona. Hivi ambavyo unaiona, hii ni desktop kamili, ina RAM, ina hard disk, ina kila kitu chake ndani. Na shape yake kama unavyoona, popote unaweka, ofisini, popote pale unaweka. Lakini kwa wale ambao wanajiuliza pengine port zake hizi ziko wapi? Mbona iko flat kila sehemu? Port zake jamani ni hizi hapa chini upande wa kushoto kama unavyoona. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo unachomeka kama ni flash, kama ni mouse yako unachomeka hapa na kuiwasha, unaiwasha kwenye upande hapa kulia kama unavyoona button yake ni hapa. Lakini kwa wale ambao wanajiuliza mlango wa CD uko wapi? Mlango wa CD ni huu hapa. Kwa hiyo kama una CD yako basi utapenyeza tu hapa mbavuni, zeni unafanyia kazi zako vizuri kabisa. Na kama nilivyokuelezea, hii ni desktop computer kamili. Wewe unatafuta keyboard, mouse, power, unaanza kutumia desktop yako vizuri kabisa. RAM tayari inayo, window inayo, kila kitu inayo, na housing yake kama unavyoona, na imeiona hii housing iko vizuri sana. Sasa ukija kwenye upande wa size, hizi zinapatikana katika size tofauti. Kuna inchi 21 mpaka inchi 27 unapata vizuri kabisa. Lakini vile vile desktop hizi za Apple jamani, unatakiwa ufahamu kwamba zinalingana bei kutokana na mwaka na version ambayo unahitaji, na hizi mara nyingi zinauzwa kutokana na mwaka. Kwa maana hiyo kadri ambapo unapata mwaka wa juu zaidi, basi ndipo ambapo unapata desktop ambayo imeongoka zaidi. Lakini kama hii ambayo nakuonyesha hapa sasa hivi kwenye video yako, hii ni desktop ya mwaka 2008, 2009, 2010. Kwa hiyo ni moja ya matoleo ya zamani sana, 2008, 2009 huko. Lakini bado naweza nikakwambia ni desktop ambayo hii screen yake ama display yake inashindana na hizi desktop za sasa hivi za kisasa, kwa sababu ina screen nzuri, na hapa chini umeona hizi speaker zina sound vizuri sana. Lakini pia ukija kwenye upande wa ndani, hii inakuja na hard disk ya 120 mpaka 1 terabyte unapata vizuri. Lakini vile vile ukija kwenye upande wa processor, unaanzia kuanzia processor 1.5 mpaka 3.2 unaweza ukapata vizuri. Lakini pia ukija kwenye upande wa RAM, inaanzia RAM ya 2 mpaka RAM ya 8 kwa hizi hapa za kizamani. Lakini ukija kwenye upande wa Core i, hii ni Core 2 Duo, lakini pia unaweza ukapata Core i5 mpaka Core i9 kwa hizi ambazo ni za kisasa zaidi. Kwa hiyo inategemea na mwaka, na kama nilivyokuelezea inategemea na version ambayo unahitaji. Sasa ukija kwenye upande wa udhaifu wake hizi desktop hizi jamani, kama nilivyokuelezea, hizi ni desktop ambazo zinauzwa kwa mwaka. Kwa maana hiyo kama hizi ambazo ni za 2008, 2009, kidogo version hizi za kisasa hivi inakuwa ni ngumu sana kuweza kusupport ndani ya hizi desktop. Lakini pia kwenye upande wa security bado inakuwa kidogo ni hafifu tofauti na hizi ambazo ni latest kutokana na mfumo wake wa OS, lakini bado ni desktop ambayo iko vizuri. Lakini vile vile kwa wale ambao pengine wanaweza wakaona kwamba mimi mfumo wa OS siuwezi, ama kwangu mimi mfumo wa OS ni mzito, na kwa vile ya kizamani OS kidogo inaweza ikakusumbua, lakini bado pana suluhisho. Humu unaweza ukaweka Microsoft Windows na bado ikasupport vizuri kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji unaweza ukaniambia kabisa niwekee Microsoft Windows, basi naweza nikakuwekea Microsoft Windows na ukaja ukafanyia shughuli zako vizuri kabisa na wala haisumbui. Na hii kama nilivyokuelezea ni desktop ambayo unaweza ukaweka mazingira yote kutokana na housing yake, na bajeti yake ni ya chini kabisa, wala usiogope. Unaweza ukanicheki ukamiliki yako vizuri kabisa. Lakini vile vile kama nilivyokuelezea, hii inauzwa kutokana na mwaka. Kwa hiyo pale ambapo unahitaji kununua, Kama utakuwa unahitaji pengine nzuri zaidi, basi inabidi utafute ambayo ni ya mwaka wa juu zaidi. Lakini kwa hizi ambazo ni za kizamani, kwa matumizi ya kawaida unatumia vizuri na wala hazina shida yoyote. Kwa leo ni hayo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, share na rafiki.